Ila Mayele sio leo. Narudia, kama kocha lazima niponde mchezaji wa timu nyingine ili kumprovoke, lakini mimi mwenyewe kama Julio, bahati nzuri CEO wangu yuko pale, nishasema miongoni mwa striker wazuri ni Mayele, na kama nafasi ambazo Mayele anapata wanapataga wachezaji wetu hapa nyumbani. Laiti wangekuwa na utulivu kama Mayele, basi kila siku katika timu za taifa au mara hizi timu za kwetu za ligi watu wangekuwa wanafunga sana, lakini Mayele ni mtu ambaye akipata nafasi afanye ajizi, ana score. Hiyo kwa muono wako wewe kwamba yule tulikuwa tunaona kuna ugumu. Kaka, hii mechi tunacheza na Yanga. Yanga ni timu ambayo inahitaji ubingwa. Yanga ni timu ukiangalia time nyingine unaweza, unajua hata unapopigana na mke wako anaweza kukwambia nitakupiga, anaweza kubahatisha kukupiga hata kofi, lakini kweli mwanamke anaweza kupiga mwanamke? Haiwezekani. Sasa kumbuka kwamba Yanga ni moja ya timu kubwa, ni watu ambao sasa hivi akili yao yote iko kwenye ubingwa, kwa hiyo wanafanya kila ambacho kinawezekana. Ukifanya sabu tu kwa sababu fulani wewe umeona tumtoe, tungejitengenezea mazingira magumu. Ule ndio ulikuwa mpango wetu mpaka ilipofika wakati wa kumtoa, tulimtoa tukamwingiza mtu mwingine. Ila Mayele sio leo. Narudia, kama kocha lazima niponde mchezaji wa timu nyingine ili kumprovoke, lakini mimi mwenyewe.